Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ni moja kati ya update ambazo zimeshtua sana watu huko mitandaoni, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa upande wa Afrika Tanzania ipo katika ramani ya mziki. Yani wanasema kwamba wanasema kwamba in African music map Tanzania is on the map. Yani ikiwa inamaanisha kwamba wabongo bwana, tuko katika ramani ya mziki wa Afrika kwa ujumla, kwa sababu kuna wasanii kibao ambao wanafanya vizuri katika industry hiyo hapo ambao wanatokea hapa Tanzania. Na of course katika matamasha mengi Watanzania huwaga wanahusishwa kutokana na performance ambazo wanafanya nzuri, lakini pia vile vile ngoma ambazo zina trend, nomination ni nyingi za tunzo tofauti tofauti ambazo zinaandaliwa hapa Afrika na hata nje ya Afrika. Sasa this time around bwana, kuna moja kati ya matamasha ambayo yameandaliwa hivi karibuni. Hili tamasha bwana limeandaliwa na Wanigeria, lakini hawajawahusisha wa Afrika, kitu ambacho hawajawahusisha wa Tanzania, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Lakini sio tu wa Tanzania, hata wa Kenya pia wamewekwa nje ya geti, kitu ambacho hatukutegemea, kwa sababu tulikuwa tunategemeaga kwamba kila tamasha ambalo linaanzishwa, iwe Nigeria, iwe Dubai, iwe wapi, lazima kuna wasanii hata watatu kutoka Tanzania lazima wawepo, kama sio Nandy basi Harmonize au Diamond Platnumz. Lakini this time around mambo yamekuwa tofauti kabisa, hata mmoja kati ya hao niliowataja hawajawa mentioned katika tamasha hili. Hili ni tamasha ambalo linafahamika kwa jina la ni moja kati ya matamasha makubwa ambayo lilifanyika mwaka jana, lakini mwaka huu linafanyika hivi karibuni tu. Linafahamika kwa jina la Afro Nation. Hii ni Afro Nation. Ili tamasha bwana linahusisha wasanii wengi sana, lakini kwa upande wa kutoka Afrika Mashariki limechukua msanii mmoja tu ambaye ni Eddy Kenzo. Lakini list nikikutajia hapa utashangaa, akiwemo na pia Marekani mmoja. Kwa mfano kuna Megan Thee Stallion, huyu hapa ni bidada rapper kutoka Marekani, yeye pia yupo katika hili tamasha. Yuko Burna Boy, Wizkid pamoja na P Square. Lakini pia vile vile yuko wasanii wengine kutoka Nigeria na nchi nyingine tofauti tofauti, kama vile kuna Busiswa kutoka South Africa, CKay Afro B Focalist kutoka South Africa, King Promise Kofi kutoka South Africa, Kana au wengine ambao sitaji ni kutoka Nigeria by the way. Kuna Naira Marley, kuna Omah Lay, Olamide, Oxlade, Patoranking, kuna Rema na wasanii wengine kibao kama vile Tekno, Tems na Yemi Alade. Lakini kwa upande wa Afrika Mashariki yupo hapa Eddy Kenzo ambaye ni msanii kutoka Uganda. Lakini kwa upande wa Tanzania na Kenya hakuna msanii hata mmoja. Watu wamekuwa wakidai kwamba hii ni kutokana na ile issue ya tunzo za Afrima, ambapo Watanzania na Wakenya walikuwa wana complain sana kwamba hawakuwa treated fairly kama vile walivyokuwa wanatreatiwa wa Nigeria katika tunzo hizo za Afrima, moja kati ya tunzo kubwa sana hapa Afrika ambazo zinafahamika kwa jina la All Africa Music Awards, yani Afrima. So katika hizo tunzo ni kwamba Watanzania hawakuwa treated fairly kutokana na kwamba hawakupewa airtime ya kutosha katika swala zima la kufanya rehearsal kwa ajili ya kwenda kufanya performance on the stage, kitu ambacho kiliwakera. Zuchu, Nandy na wasanii kadhaa kutoka Nigeria walitumia mitandao yao ya Twitter kucomplain kuhusiana na hiyo issue. Sasa hicho ndo kitu ambacho humu pia watu wamedai kwamba hiyo ndo issue ambayo imepelekea this time around Watanzania wamebaguliwa katika hilo tamasha. Ukiwa kama mdau, unahisi kwamba nini hasa kimesababisha Watanzania kuto kupewa opportunity ya kwenda kuperform katika tamasha hili la One Africa Music Festival ambalo limeandaliwa kule Nigeria? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukipitia na kusoma kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile at the same time hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.